Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limewakamata watu 7 kwa tuhuma za kuhusika na tukio la kumteka nyara na kisha kumuua mfanyabiashara wa maduka ya miamala mkoani Morogoro. Akitoa taarifa yake kwa waandishi wa habari, kamanda wa Jeshi la Polisi SACP Alex Mkama amesema kuwa mwanzoni mwa mwezi Juni mfanyabiashara wa maduka ya miamala aitwaye Bernard Wilson Masaka mwenye umri wa miaka 43, katibu wa wachinjaji wa nyama mkoani hapo, ilitolewa taarifa na familia yake kuwa amepotea na hajaweza kuonekana. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mnamo Juni mosi marehemu alitekwa na Stanley Wilson na mwenzake 6 ambao wote wamekamatwa, huku uchunguzi wa kimaabara ukiendelea ili watuhumiwa waweze kufikishwa mahakamani. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Ya watuhumiwa watano wamekamatwa kuhusiana na tukio la mauaji ya mfanyabiashara wa miamala ya pesa huko eneo la Dumila, wilaya ya Kilosa. Tukio hilo lilitokea Juni 21, 2025 usiku huko katika eneo la Msikitini, kitongoji cha Bombani, kijiji na kata ya Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, ambapo mfanyabiashara aitwaye Mana Selemani Ali au Mana Selemani Mana mwenye umri wa miaka 47, mfanyabiashara na mkazi wa Dumila, aliuawa kwa kupigwa risasi. Watuhumiwa waliokamatwa ni Peter Cast Felix miaka 19, fundi ujenzi, mkazi wa Dumila, Asa David Chirunda miaka 24, mkulima, mkazi wa Dumila, Blandina Benedict Saidi miaka 29, mkulima, mkazi wa Dumila, Naomi Paulo Sibon miaka 17, mkulima, mkazi wa Bombani Dumila, Betson Samuel Jairos miaka 23, mkulima, mkazi wa Bombani Dumila. Upelelezi unaendelea ili watuhumiwa waweze kufikishwa kwenye vyombo vingine vya haki jinai kwa maamuzi ya kisheria. Jeshi la Polisi linawashukuru sana wananchi kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaendelea kuutoa na kufanikisha kubaini, kutanzua, kupambana na matukio mbalimbali ya uhalifu na wahalifu. Naomba waendelee kutoa ushirikiano ili kulinda maisha ya watu na mali zao. Asanteni sana.